Na naomba ujipigie makofi kwa kuja. Kwanza nimefarijika sana kumwona Rodrick anaendelea kukua. Rodrick ameeleza historia yake hapa, sina haja kuirudia kwa sababu ya muda, lakini Rodrick ni mfano wa kuigwa kwamba kama umedhamiria kitu na ukawa mvumilivu, ukaongeza jitihada, inawezekana kutimia. That's a very important component. Many people in life, they give up because they don't see immediate results. Wengi kwenye maisha wanakata tamaa kwa sababu hawaoni matokeo ya haraka haraka, hususan kizazi chetu sisi. Sasa naposema kizazi chetu sisi, nisichelee kusema kwamba mimi sio wanaita nani millennial, na nimeambiwa kuna Gen Z, sasa hivi kuna Gen Alpha, na mmeona Gen Z wanavyo react eh? Wanarushiwa bomu analishika na wanavuta shisha eh? Ikipigwa basi ile bunduki ile ganda la anaweka kama sigara. Yani Gen Z, they have their own way of doing things. So this is very important for a Gen Z to understand some of the things don't just happen. Vinahitaji uvumilivu wa kuvumilia. Nyumbani kwangu ikikatika internet dakika 2, hiyo pressure ninayopata as if hewa ya oxygen imekata nyumbani. Umeme ukikatika tu kidogo, naanza kuulizwa mbona generator haifanyi kazi, imekwaje? Hakuna mafuta, kwa nini aliweka mafuta? Yaani wana question as if wao ndo wanatoa mchango wa pesa kwenye familia. Luku ikiisha unaulizwa maswali tena, inawezekana unaamshwa wewe ndo ukaweke, umenunua mwenyewe ukaweke, baba tuwekee umeme. Sasa vijana hawa wadogo wana haraka sana, ila tunawaambia kwamba kuna vitu havihitaji haraka, vinahitaji umakini. Okay? So one of them ni mafanikio. Of course teknolojia imerahisisha kidogo, kuna mafanikio ambayo unaweza ukapata haraka, lakini kuna mengine lazima uingie kwenye mchakato, na hilo mchakato ni muhimu sana. Hii itakusaidia wewe ambaye kwenye mentorship, wewe ambaye unafikiria kuingia kwenye mentorship, uweze kuwa mvumilivu. Okay? Wale ambao mnafanya mazoezi mnafahamu, unaweza ukaenda gym kwenda kuondoa kitambi, lakini mnafahamu wakati ambavyo unafanya mazoezi ndivyo unavyoona kwamba tumbo linafanya nini, linaongezeka. Unaweza ukapata zile dawa za kuflash, utaharisha vizuri, utaona tumbo limepungua, lakini kusema la ukweli yaliyopungua ni maji, sio mafuta. Lakini unapoendelea kufanya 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 kufanya, maybe for the next 6 months, that's when you will start, other people will start to notice. Mara ya kwanza you feel good, mara ya pili you will see that you're getting better. Mara ya tatu ndio watu wengine wataona kwamba you are getting better. Sasa unapoendelea kuwasikiliza wale ambao ndugu yangu, hii mwezi wa tatu mbona tuone chochote? Ni kwa sababu mabadiliko yanaanza ndani alafu yanakwenda nje. So if you keep doing it, you keep doing it, you keep doing it, inakuwa rahisi. Watu wengi wanafikiriaga watu waliofanikiwa wamefanikiwa kwa zali la mentali. Sasa mwanangu kapiga mchongo, kaibuka, kainua hapa, katoka hapa. Sasa hivi no, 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 huwa haitokeagi hivyo. Na mara nyingi mtu anapata zali la mentali pia maporomoko yake yanakuwa zali la mentali. Leo tukikupa milioni 100 ambayo ulikuwa uitarajii, huna mpango nayo, nikikupa wallahi wa billahi, baada ya miezi 6 nikikwambia nionyeshe zile milioni 100 ziko wapi, utaambia wewe acha tu, Mungu ndiye anajua. Sasa Mungu anajuaje wakati tulikukabidhi wewe bwana? Kwa hiyo it's a process. I urge you to continue being resilient. Jambo la pili, naomba mjitahidi sana kuembrace personal development. Hichi ambacho mnakifanya hapa Rodrick ni kitu muhimu sana. Dunia sasa hivi jamani, kama mnavyofahamu, imebadilika sana. Naposema sana sana, kwanza watu wamekuwa wengi, pili waliosoma pia ni wengi. Sasa what are you bringing on the table? What is the extra thing that you're bringing on the table? If I call up for an interview, nikiitisha interview, wewe una degree kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwenzako ana degree kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, wote mna GPA sawa, kitu gani kitaongezeka hapo? Tukuchague wewe kwa lipi? Sasa moja ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya ni kujiendeleza binafsi.
Na kujiendeleza binafsi hakunaga limit. Mnamfahamu Mark Zuckerberg? Eh? Kama umfahamu, huna haki ya kutumia Instagram na WhatsApp. Yeye baada ya kufanikiwa kuwa young star ambaye amefanikiwa kwenye maisha, vyuo vya Marekani vikaanza kumuita ili aweze kutoa inspiration speeches, kuwa encourage vijana wengine pia wawe innovative and to venture into business. Alichokuja kugundua ni kwamba kila akiitwa anashindwa kuongea mbele za watu, kama vile engineer ambao alikuwa anapata shida. Kwa anajua vitu sawa, lakini kuviexpress mbele ya watu ni changamoto. Akaanza kuchukua courses kama hizi unazozifanya za public speaking. Mpaka leo akiongea, anaongea vizuri na watu wanamsikiliza na watu wanamuelewa. So kujifunza hakuna mwisho, that's what I'm trying to say. Na mimi nashukuru hata Salim uko hapa na timu yako na brother pia, tuendelee kujifunza. Mimi elimu kubwa iliyonisaidia sio ile niliyosoma chuo kikuu, ni ile elimu ambayo nilijifunza mtaani. Because we have to learn every day. The world is revolving very fast. So if you don't learn, you expire mapema. If you're not growing, you are dying. Na utajua ni taratibu tu, ni kama vile chura. Wanasema the best way ya kumuua chura kwa maji ya moto ni kumweka kwenye chungu maji yakiwa bado hayajawa ya moto. Kwa sababu wanasema ukimuingiza chura kwenye maji ya moto anafanya nini? Anaruka. Kwa the best way unamweka kati maji ni ya vuguvugu, alafu unamdumbukiza kule, anaendelea kuogelea vizuri, alafu unawasha moto taratibu. Mwanzoni ataanza kujisikia vizuri, joto limeongezeka kama kulikuwa na baridi, kwa anasema yes, ndio maji mazuri. Lakini akianza kuchemka, it's too late for him. Ndivyo ilivyo na death. Kifo. Watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 30, alafu wanazikwa wakiwa na miaka 60. Meza itakusaidia hiyo. So most people they are walking dead. Watu wengi wanatembea huko wameshakufa. Na ndio maana unaweza ukashangaa ukamgonga tu mtu kidogo, lakini hiyo reaction yake as if umemkata shingo. Atakutukana, atakufanyia hiki, bullying, cyber bullying kwenye mitandao. Ni kwa sababu watu wengine washakufa kitambo. Na wale mnaopenda ugomvi ugomvi, usipende kupigana pigana. Kuna mwingine ndio anaemea, anatumia figo moja. Ukipiga tu kofi kidogo tumemgusa, anaanguka. Unaambiwa ndio umeua. Most of people wameshakata tamaa na maisha. So if you don't learn, you begin to die slowly. And probably you might not know. Wale ambao mnataka vitu vya haraka haraka, unaenda gym kuondoa kitambi ndani ya wiki 3, lakini hicho kitambi kimekaa hapo miezi 36. Sasa unataka kukitoa ndani ya siku 3? Haiwezekani. Na kitambi kina samahani, natoa mifano ya kitambi, ndio mifano ya millennials. Gen Z wanashangaa hivi kitambi kinakuwaje? Subiri, subiri. It's just a matter of time. Kitambi kinakuja taratibu. A sugar here, a sugar there, a sweet here, a sweet there. Kinasema sawa, twende. Nakupa miaka 3. Maana unaweza ukala leo ukasema mbona sijaongezeka. Subiri taratibu. Unaweza ukasema mbona leo sijala apple na sijaumwa. Kwa hiyo kutokula apple haimaanishi kwamba ndio sitaumwa. Ndio afya njema. Success comes slowly and it means kwamba unahitaji uvumilivu, lakini pia unahitaji kujiendeleza kila siku. So you might say kwamba I don't need to develop myself because I'm fine. Now I'm a manager in a certain institution and therefore I'm fine. My friend, kuna watu nyuma yako watakuja kupita ukiwa umesimama. Watakwambia sasa tunashukuru kwa utumishi mwema, ila tulikuwa tunaona kuna kijana hapa ana skills ambazo nafikiri nafasi yako tukimpa atafanya vizuri zaidi. They usually don't tell you that, but practically that's what they are telling you. Naomba mzee utupishe kidogo, ndio unapotea hivyo. Na serikalini ni rahisi sana, unahamishwa tu bila maelekezo. Utapangiwa kazi nyingine. Kwa hiyo lazima ujifunze kujiongeza thamani kila siku. Na naomba niwaambie, dunia hii haulipwi kulingana na masaa unayoyafanya, si ndio? Inawezekana hujajua. Unalipwa kulingana na thamani unayoingiza kwenye soko. Ndio maana ofisini kuna mtu analipwa 300,000 kuanzia amefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, na kuna mwingine analipwa milioni 3. Ofisi hiyo hiyo, Masaa yale yale ya kufanya kazi, lakini mwingine value yake ndani ya hayo masaa 8 ni milioni 3. Wewe value yako na contribute ni 300,000. So you must develop yourself to become valuable person. The more valuable person you are, the more opportunities are coming to you. Because people are looking for value all the time. And if you bring value to the marketplace, ni rahisi sana kufanikiwa. Sana. Una mchango gani kwa jamii? Unajiongezaje? Wengine natakiwa tu kubadilisha nguo kama Nabi alivyosema. Mimi kuna rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja hapa, ni mkubwa, mwalimu wa chuo kikuu, sasa hivi anasoma PhD. Alikuwa MC, lakini tai yake alikuwa anafunga inaning'inia hapa. Ushawahi kuona wale ambao wanafunga tai inaning'inia hapa? Ndio imeishia hapa kama mkongo fulani. Zamani kwa Wakongo mlioko hapa, Wakongo wa zamani. Kinaning'inia. Nikamwambia sasa wewe ukiendelea kufunga tai hivi haufiki mbali. Utaishia kufanya huko Vingunguti ndani ndani, kule ndani kabisa. Uzuri alikuwa ni mwanafunzi mzuri. Tukamfundisha, sasa hivi amenyoka kabisa na anafanya vizuri. Kwa hiyo wakati mwingine you just need to improve a little thing. Maybe just a twist. You have everything but you need just a twist of what you're supposed to. Wengine ni kupiga tu mswaki, hamna kitu kingine, ni mswaki tu. Unajua kuna watu wanapiga mswaki mpaka anaona uvivu, kwa hiyo anasahau. Ukiongea naye hivi wakati anakupa consultation, alimshaelewa, nimeshaelewa. Sababu ya harufu inayotoka. Wengine ni kikwapa tu, hamna kitu kingine. Una madini mazuri, ni mshauri mzuri, lakini kikwapa. Ukiingia ofisini kwa mtu, hali ya hewa inabadilika. Sasa hapa tulipokuwepo hii harufu haikuwepo, atakuwa ameingia nayo huyu, huyu ndio ameingia nayo. Unajua, because why am I talking about the little things? Because you guys have already big, mna tayari na vitu vikubwa tayari. You have a degree, some of you have masters, but you fail to manage things, little things. Yupo mtu mwingine, sitaki kumtaja hapa sababu nalinda privacy zao na mnaweza mkaenda kuwashambulia. Sasa Luvanda alikusema sana leo, naomba ni conceal. Amesoma degree, ana masters na ana CPA. Kwa ameanzisha accounting firm yake, anafanya ukaguzi wa mahesabu. Lakini nywele zake ni dada, hizo nywele zake utafikiri ni ngozi ya kondoo, ile manyoya ya kondoo. Unafahamu manyoya ya kondoo yalivyo? Anavaa shagara bagara. Nikamwambia sasa, wewe utaendaje kufanya consultation kwenye mashirika, kwenye corporate world? Nikamwambia sasa we need to brand you. Nikamwambia sasa hizo nywele, sasa yeye ni mlokole, samahani walokole mlioko hapa. Kuna baadhi ya walokole wanaamini kwamba kutengeneza nywele unafanana kama unakuwa na roho ya Yezebeli. Roho ya kipepo, wewe unakuwa unaonekana mtu wa dunia. Kwa ndo amekulia kwenye hayo makanisa. Nikamwambia sasa, hizi nywele sawa, inawezekana tunapambana na roho ya Yezebeli, lakini sasa Vodacom na nani ndio wanazitaka hizo. Kwa hiyo tuchague Yezebeli au Vodacom. Tukamtengeneza nywele sasa, nikamwambia nenda saluni, osha basi, hata kama hautaki kuweka wigi basi osha, alafu pake, kuna mafuta. Sasa wewe ukiamka ni maji, sabuni, sabuni yenyewe ya mbuni, basi ndio unatoka. Hapana, osha nywele zako, paka mafuta, kuna mafuta ya nywele, muonekano wake. Tukambadilika, nikamwambia, nikampeleka kwa designer akamshonea suti. Nikamwambia unahitaji suti kama tatu tu, wala usione nyingi, tatu kali za corporate. Kuna corporate colors. Nikamwambia hizi ndio corporate colors, anza kuvaa hivi. Mafuta, tumia mafuta mazuri usoni uonekane sasa, because people, let me tell you this, people will see you before they hear you. Andika, itakusaidia. Watu wanakuona kwanza kabla hawajakusikia. Na kuna msemo ambao nimekuwa nikisema kila siku, sio wa kwangu, alinifundisha na mimi nilikuwa na mentor, na mentor mpaka leo. Anaitwa Les Brown. Dress like a prospect, not like a suspect. Usisahau hiyo siku zote, jifunze. Ndio maana matapeli wanapendeza, wanajua. So dress like a prospect, not like a suspect. Yaani hata ikitokea hapa simu ya watu imeibwa, wasije kusema ya tunaomba wewe na wewe mbaki. Kwa jinsi tulivyovaa. Sasa hii jamani, hebu tuanzie hapa, tusiende mbali. And do you know there is a difference mtu aliyependeza na ambaye hajapendeza, treatment zao zina tofautiana.
Ukiingia jinsi ya kumpokea yule aliyependeza na ambaye hajapendeza ni tofauti. Sasa unaweza kusema, ah, mbona Mark Zuckerberg anavaa t-shirt? Ni yeye sasa, wewe una hela za Mark Zuckerberg? Hela zenyewe huna. Sasa hata kupendeza huwezi, naye atakusikiliza. So you have to invest. Actually, investing on your appearance as your public speaker is an investment. It's not even a liability zaidi. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha, tukaenda kwenye corporate portraits, zile picha za corporate. Asili, ndugu yangu mmoja anaitwa Asili, yuko pale Free Market, nikamwambia mpige picha huyu, nitalipia. Tukampiga picha vizuri, akiwa amevaa zile suti, akaanza kujitahidi na akaweka wigi kidogo, maana zile nywele zilikuwa hazijahudumiwa muda mrefu sana. Nikasema mpaka zije zikolee hizi, hebu tuanze naanza hizi artificial. Akapiga piga picha pale, nikamwambia sasa mitandao yako yote ya kijamii hizi ndio uweke profile, ndio uweke una post, alafu pale unatoa quotation and everything. As I'm telling you right now, profile yake ya kuaudit kampuni imeongezeka. Sasa hivi ana audit a lot of companies, na akiwalk in hapo huwezi jua. Yaani ikichukuliwa TBT na ya sasa hivi ni watu wawili tofauti. Hivi si mmesha kuiona TBT? Watu wanatoka uzeeni kuja. The reason why I'm saying this is because people will see you before they hear you. It matters a lot. As a public speaker, as a manager, as whoever you are in this market, you're supposed to add value. Sasa kwenye akili ni muhimu hapa, jiongeze. Ndio kitu ambacho Rodrick amewasaidia kufanya hapa. Wanasema when you open your mouth, you tell people who you are. Unapofungua kinywa chako unawaambia sasa wewe ni mtu wa namna gani. Zumbe, Azuzu, maana Zumbe ni mfalme huko Tanga. Zwazwazu eh? Either Zwazwazu au Zumbe. Unajua, ngoja nikwambie, kama hujui kitu ni bora unyamaze, especially unapokuwa watu wengi wanachangia. Unajua nikiingia hapa kama watu wanijui, nikikaa kimya, wasema kaka ni wa maana. Yaani watu wakiwa wanachangia mada, wewe ukikaa kimya unaonekana wa maana kweli. Ila ukiongea, Allah, mimi nikajua mtu wa maana, kumbe ovyo kabisa. So protect also what is in your mind, because what come out of your mouth is what is in your mind. Don't open your mouth until you know what you're going to talk about, and feed yourself. Jijaze vitu vya maana. Vitu vya maana huwa vinatoka automatically, havihitaji kulazimishwa. Kwa hiyo jaza, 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 kwa sababu ukiwa unajaza vitakuwa vinatoka tu vyenyewe automatically. Sasa wewe unataka kuwa public speaker. Mimi nishakutana na watu wengi, MC Luvanda, nataka niwe public speaker kama wewe, kama wewe, na kama wewe una nini sasa cha kuofa? Haya, nimekupa audience, utaongea nini sasa? Lakini ukiwa umevijaza vinatiririka vyenyewe. Hello? So when you have read, you have been mentored, when you stand in front of people, you are not alone. Here I'm not alone. There's a Jim Rohn on my side, there's a Dr. Myles Munroe on this side, there's Les Brown on this side, there's a Robert Kiyosaki on this side. They're all talking to you in one person. Si mnaelewa hiyo lugha? Unapokuwa umejaza material ya kutosha, ukisimama mbele za watu hausimami mwenyewe, unasimama na watu wa maana nyuma yako, wanakuongelea, wanaongea kupitia wewe. Kwa hiyo jaza vitu vya maana, lakini muonekano pia uwe wa maana. Hata kama unakauka nikuvae, hakikisha basi imekauka vizuri ili ivaliwe, maana imefuliwa. Hello? So please, in summary, kwa sababu najua muda umekimbia na najua hapa Rodrick hana mpango wa kutupa lunch, naomba tukubaliane yafuatayo. Add value, because the world is very competitive, and value should be expressed on your mental and also on your physical. Muonekano wako ni muhimu sana. Jiongeze, soma, elewa. Be inspired every day. I'm inspired every day. That's why I can speak to you and you can feel good. I have to be inspired as well. If you are not inspired every day, it will be very difficult to inspire others.
If you don't learn every day, it will be very difficult to provide new solutions. If you are a manager, if you're a decision maker, people will be coming to you to look for a solution. How are you going to, wewe solution unazipata wapi? Now with the world of internet, you can get solutions everywhere. But know where you're getting the best solution. Get the best solutions. Oh. Na Dr. Myles anasema duniani watu ni wajinga sana. Unachohitajika wewe ni kuwa smart kidogo, like 1% above average. Hautaki kuwa na PhD in personal development ili uanze public speaking. Just elevate, because most people wana hata kufollow, wanafollow vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo wewe follow vitu vya maana, alafu utaonekana mtu wa maana. Na ndivyo ilivyo duniani. Hata njia ya kwenda Jehanamu ni nini? Ni pana. Ni pana nyembamba? Pana. Njia ya kwenda mbinguni nyembamba. Ndio dunia ilivyo. Kupata kitambi rahisi kuliko kukiondoa kitambi. Kupata utajiri ni ngumu zaidi kuliko kupata umaskini. Kuwa na afya njema ni ngumu kuliko kuwa mgonjwa. Yaani vitu vizuri siku zote ni vigumu. Watu wote wa maana kuwapata ni kazi. So please don't give up and make yourself a valuable person. And here's a good thing as I'm concluding. Here's a good thing. If you make yourself a valuable person, you will attract valuable people. Ukishajiongeza uwe mtu wa thamani, uwe mtu wa maana, watu wa maana wanajikusanya, wanakufuata, unakuwa unawavuta, maana wanaona mnalingana. Hello? So unataka kuwa mtu wa maana? Siku yako unataka uwe ya watu wa maana? Anza wewe kwanza kuwa mtu wa maana. Lakini sasa wewe kaukani yako haikauki, ipo tu, harufu ndio ile ile. Tukiangalia caption zako hazieleweki. Wewe ndio wa kwanza kulalamika. Ukienda mbele hatujui kama unarudi nyuma, upo hata kutembea uwezi, unageuza malapa, utafika kweli? Kuna watu wengine hata tukiwaambia hapa twende tutoke hapa, kwanza anaponyanyuka utafikiri ni mzee wa miaka 70. Ukitembea hatujui unaenda mbele unarudi nyuma. Huwezi kuvuta watu wa maana. Learn, become the best. And once you become the best, best things they will follow you. Asante kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi wetu wa leo, MC Anthony Luvanda. Brand inajielezea swala la uvaaji, nami nilijifunza kutoka kwake. Kuja event tu ya kwanza niambia, sasa mama UMC social pia.